Karibu sana. Leo ni siku nyingine tumepata nafasi ya kukutana na mama hapa, na umekuwa ni utaratibu wetu kukutana na watu ambao wamepitia vitu vya aina fulani katika maisha yao, misukosuko, changamoto, mikasa, visa. Mwisho wa siku wanakuwa wana shuhuda nzito katika vitu ambavyo wamevipitia. Kwa hiyo niko na mama hapa. Mama ambaye unamuona hapa ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kusali katika kanisa la Baba Godi. Mtu mmoja ambaye anaitwa Baba Godi. Baba Godi nafikiri ni miongoni mwa watu ambao ni washirika wa shetani. Mimi nathubutu kusema hivyo kwa sababu, lakini amejificha katika mgongo wa Injili. Umeelewa? Ni kulingana na aina ya matukio ambayo anayafanya ambayo hayapo katika neno la Mungu. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu kadhaa ambao wanafanya matukio ya hivyo ambao lakini ni washirika wa shetani, lakini mwisho wa siku wanaonekana kama sisi. Akija pale anasimama kama mtu fulani wa upande wa Mungu, lakini ndani yake hakuna Mungu, kuna huyo bwana mwingine ambaye anakuwa anamtumikia. Kwa hiyo huyu mama alikuwa ni mshirika pale, alikuwa anasali pale, lakini mume wake na huyu mama alikuwa ni msaidizi wa huyo Baba Godi huyo. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ameona mambo mengi na kila mmoja ana stori yake juu ya aliyoyapitia pale. Kwa hiyo tuko naye hapa, tutazungumza na yeye, atatueleza pia mambo ambayo kayapitia na kuyaona pia. Na picha zipo. Leo picha za Baba Godi tumezipata leo. Kwa hiyo tutaziona, atatuonesha pale. Na nisiongee sana. Mama kwema?
Kwema.
Mzima?
Mzima.
Uko salama?
Niko salama.
Tumefurahi kufika kwako na kuonana na wewe.
Karibu sana.
Huku panaitwaje?
National, panaitwa Nyakato National.
Na okay. Sawa. Sasa turudi nyuma kidogo. Nafikiri sio kidogo, turudi nyuma sana kwa maana ya tuanzie namna wewe ulivyofika pale kanisani. Ulitokea wapi? Ilikuwaje mpaka kufika pale?
Mimi nilishuhudiwa kama watu wengine wanavyoshuhudiwa. Unakutana na mtu anakushuhudia kuhusu neno la Mungu, kuhusu matendo makuu ya Mungu anayotenda katika kanisa fulani. Kwa hiyo na mimi pia ni mmoja wapo ambaye nilikutana na mtu akanishuhudia na nikajikuta nimemsikiliza na nikaamua kuchukua hatua kwenda kanisani. Kwa hiyo nikaenda pale kanisani, nilikuwa sijaokoka, nilikuwa nasali kanisa la Roman. Kwa hiyo nikaenda pale kanisani, nikakutana na neno la Mungu, nikakutana na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikasikiliza neno la Mungu, nikalielewa na nikaokoka.
Ilikuwa ni haraka? Kakwambia tu mara moja na ukaenda. Maana pia kumtoa mtu kwenye imani yake au kwenye dhehebu lake na kuga sio rahisi. Wewe ilikuwa ni haraka au ilikuchukua muda kidogo?
Hapana, ilichukua muda, sio kidogo sana. Alikuwa akiniambia mara nyingi sana. Lakini wakati mwingine ilikuwa namkwepa, namkimbia kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunafanya biashara pamoja. Kwa hiyo alikuwa anaenda kanisani mchana, kulikuwa na kipindi cha mchana pale kanisani walikuwa wanaenda kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ikifika mchana anakuja ananifuata. Kwa hiyo wakati mwingine nikawa namkwepa, namkimbia. Naona. Kwa hiyo ilichukua muda.
Okay.
Ilichukua muda paka kuja kukubali mwenyewe. Na ni kwa nini nilikubali? Nilikuwa tayari nina shida. Nilikuwa na shida ambayo ilikuwa inanisumbua kwenye mwili wangu. Kwa hiyo nikajikuta nikasema ngoja niende nikajaribu nikaone ni kweli wanaombea watu wanapona. Kwa hiyo nikawa nimeenda.
Okay. Siku ya kwanza umefika ilikuwaje?
Siku ya kwanza tu nilipofika pale, nilivyosikia neno la Mungu, kesho yake tu mimi mwenyewe ndio nilimtafuta yule kaka. Sio kwamba yeye ndio alikuja kunifuata tena. Mimi ndio nilimtafuta nikamwambia twende, mbona tunachelewa? Nisikiza neno la Mungu, liliniponya, lilinibariki. Kwa kweli nilibarikiwa sana sana na neno la Mungu. Kwa hiyo kesho yake mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumtafuta, twende, muda umeshafika, twende. Kwa hiyo tukaenda namna hiyo, nikawa ndio naenda najifunza na uelewa wokovu. Hivyo nikajikuta nampenda Mungu na penda wokovu. Kwa hiyo nikawa nimeokoka kwa namna hiyo. Baada sasa ya kwenda siku ya kwanza, siku ya pili sasa mimi mwenyewe nikaanza kumtafuta yule kaka sasa.
Ndio.
Nikamwambia naona kama vile tunachelewa kwa sababu tu ya neno la Mungu nililolisikia mahali pale na namna ambavyo nilipenda na nilielewa pia. Kwa hiyo nikamtafuta, kwa hiyo nikawa nahudhuria kuanzia hapo sasa. Nikawa mshirika wa pale na nikaendelea kuwa nasali pale.
Ndio. Neno lilikuwa ni zuri, lenye ushawishi.
Sana. Sana.
Alikuwa ni mwalimu vizuri, kwa mwalimu mzuri.
Sana. Sana sana wa neno la Mungu.
Okay.
Aliye ku wanaita nini ile? Yaani ulikuwa Roman. Kwenda pale manake ni kubatizwa tena.
Nilikuwa Roma. Nilibatizwa tena na yeye mwenyewe.
Na yeye mwenyewe au nani? Ah, ndio ile picha uliyotuonesha ile. Kuna picha zipo tutawaonesha pia. Ilikuwa ni ziwani pale?
Ubatizo wa maji.
Ah. Maisha hapo sasa yalikuwaje baada ya kuwa sasa umeokoka hapo? Nini kiliendelea?
Nikaendelea sasa, nikawa mshirika wa mahali pale, nikawa nasali.
Mm.
Mwisho ikafika mahali nikaacha sasa kwenda kanisa kule ambako nilikuwa naenda nikaacha.
Mm.
Kwa hiyo nikaendelea pale, nikawa ni mshirika, nikawa nasali pale siku zote.
Mm.
Nikaanza pia na kumtumikia Mungu.
Kumtumikiaje Mungu?
Yaani mfano kama kwenda, kulikuwa na kikundi cha kwenda kushuhudia, kwa hiyo na mimi nilikuwa naenda kushuhudia, kulitangaza neno la Mungu.
Mm.
Hivyo nikaanza hivyo.
Kwenda kushuhudia mtaani au wapi?
Mitaani kabisa, tunapita mitaani, tunashuhudia mitaa mbalimbali.
Mm.
Tunashuhudia na watu wanaokoka, tunawaleta kanisani.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nafanya utumishi wa namna hiyo.
Okay. Sawa. Tupe story, sisi tunakusikiliza. Maana wewe si ndio ulikuwa pale, sisi hatukuwepo. Kwa hiyo utuelezee kabisa kwa undani zaidi, hatua kwa hatua.
Aha.
Mm.
Baada ya hapo sasa nikaendelea kusali kusali.
Mm.
Mwishowe nikafika mahali nikapata mchumba niseme, ambaye ni mtumishi wa pale, alikuwa kipindi hicho miaka hiyo alikuwa ni mwinjilisti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimechumbiwa.
Yeye mlikutana naye vipi?
Tulikutana hapana.
Aliwakutanisha yeye? Mm.
Tulikutana pale kanisani, alikuwa ni mtumishi na mimi nilikuwa ni mshirika wa kawaida.
Mm.
Kwa hiyo sasa tukakutana pale ile katika kwenda kusali sasa.
Mm.
Yeye alikuwa ni mtumishi wa pale na mimi ni mshirika.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo akatokea kunipenda, akanichumbia, akapeleka taarifa kwa mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Mtumishi wa Mungu akanieleza.
Mm. Mm.
Na mimi tayari kipindi hicho nilikuwa tayari sasa, na mimi nimeshafikia wakati na mimi nahitaji kuolewa.
Yeah.
Kwa hiyo tukachumbiana, hatimaye tukaoana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeolewa na mtumishi wa Mungu sasa wa pale.
Mm. Ambaye ni mtumishi wa Baba God.
Alikuwa anafanya huduma pale chini ya Baba God.
Mm.
Kipindi hicho alikuwa ni mwinjilisti.
Mm. Wakati tuko ndani pale uliniambia kwamba kulingana na namna ambavyo ulikuwa mafundisho yale yamekuingia hadi ulikuwa una mchumba wa zamani ukaachana naye.
Nikaachana naye. Nilikuwa na mchumba amenichumbia na tulikuwa tuna malengo ya kuoana.
Mm.
Lakini sasa baada ya kuokoka sasa nikaifahamu kweli.
Mm.
Nikaona sasa mimi nimeshaokoka, sasa nitaolewaje na mtu ambaye hajaokoka? Imani zitakuwa zimepishana.
Mm.
Na kwa hiyo nika baada ya kulifahamu neno, mimi mwenyewe nikaamua tu, nikasema, nikaona kama vile nilikuwa nimekosea.
Okay.
Kwa hiyo nikaona kama vile nilikuwa nimekosea, basi nikawa nimeamua kuachana naye kabisa.
Mm.
Kwa hiyo nikaamua kuanza moja sasa. Maana nilijua tayari hapa nimeshaokoka, sasa kuolewa tena na yule ambaye hajaokoka nitakuwa nakosea.
Mm.
Kwa hiyo nikaamua kuachana naye, nikamueleza ukweli, nikawasiliana naye, nikamueleza. Hakufurahia. Maana alikuwa ameshajulikana paka kwa ndugu, paka kwa wazazi alikuwa ameshajulikana.
Mm.
Kwa hiyo akawapigia wazazi simu, ndugu, akawaelezea na nini na nini, lakini mimi bado msimamo wangu ukawa ni uko pale pale.
Mm.
Basi nikawa naendelea na wokovu, hatimaye ndo nikaja nikakutana na huyo mtumishi wa Mungu sasa.
Mm. Ambaye ndo hadi mkafunga ndoa.
Ndio tukafunga ndoa hapo hapo kanisani.
Mm. Na ndoa aliwafungisha yeye mwenyewe Baba God.
Alitufungisha yeye mwenyewe. Yeye ndio alikuwa ni mchungaji pale, kwa hiyo ndio basi nikawa tayari nimeshapata mume pale, nikaolewa na mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Baada ya kuolewa na mtumishi wa Mungu sasa nikaanza kumtumikia Mungu sasa pamoja naye, kwa sababu tayari tumeshakuwa ni mke na mume.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo ikafika mahali sasa nilikuwa nafanya biashara, nikaacha biashara.
Kwa nini uliacha?
Niliacha kwa sababu baada ya kuolewa sana mtumishi wa Mungu, mchungaji wangu akawa ananiambia sasa wewe umeshaolewa na mtumishi wa Mungu, unatakiwa kumtumikia Mungu pamoja na mume wako. Kwa hiyo inabidi umtumikie Mungu pamoja naye. Kwa hiyo nikawa nimeacha biashara. Na nikaendelea kumtumikia Mungu. Maana nilikuwa nimeshaanza tangia mwanzoni, kwa hiyo nikaendelea kumtumikia Mungu. Lakini kipindi cha nyuma nilikuwa namtumikia huku nafanya biashara.
Wakati uko Roman?
Wakati kabla sijaolewa, nilikuwa namtumikia Mungu kwa sehemu na sehemu naenda kufanya biashara.
Kabla hujaolewa. Ah.
Lakini sasa baada ya kuolewa sasa ndo nikaacha biashara sasa nikaanza kumtumikia Mungu moja kwa moja pamoja na mume wangu.
Mchungaji ndo alikwambia uache, ambaye ndo Baba God.
Ndio aliniambia, akaniambia sasa wewe utaendelea na biashara, unatakiwa umtumikie Mungu pamoja na mume wako.
Mm.
Basi mimi sikupinga.
Mm.
Ikabidi niache sasa biashara, nikawa namtumikia Mungu pamoja naye. Lakini sasa katika ile kumtumikia Mungu pamoja naye nikawa naona kama hali ni ngumu, maisha ni magumu.
Mm.
Mpaka nikafika mahali nikaona sasa nimefikia hatua sasa hapa mpaka inafika mahali tunakosa hata hela ya kula.
Mm.
Nikamfuata mtumishi nikamwambia, sasa mtumishi, hapa naona kama jana tumekosa hata paka hela ya kula, tunalala njaa, niko mimi na mume wangu tu hatujapata hata mtoto.
Mm. Mm.
Naona ni ngumu, naona tu mimi nirudi nikafanye biashara. Akaniambia hapana, wewe ni mke wa mtumishi wa Mungu mkubwa, huwezi kwenda nikamwambia sasa tunapita, ni hivi na hivi, kuna hili na hili.
Yeah.
Akaniambia hapana, vumilia tu, Mungu ni mwaminifu, atatuinua, mambo yatakaa sawa.
Mm. Mm.
Basi nikamtii, ni baba yangu wa kiroho. Tukawa tunaendelea hivyo.
Hapo kwenye mumtumikie Mungu. Sasa inafika hatua mnashindwa kupata fedha ya kula, yaani kama hapo mlilala njaa. Fedha nyinyi mlikuwa mnapata wapi na kazi ya mfanyi nyingine?
Kulikuwa na posho alikuwa anapewa mume wangu pale kanisani, lakini ilikuwa ni kidogo sana.
Mm. Mm.
Miaka hiyo nafikiri ilikuwa ni 30 alikuwa anapewa kitu kama kwa mwezi.
Kila siku? Mm. Kwa mwezi? Hiyo ni kama mwaka gani?
Kwa mwezi. Ilikuwa mwaka 2003.
2003. 30,000 kwa mwezi.
Ndio alikuwa anapewa sana.
Ni hela ndogo. Mm.
Kwa hiyo ndio alikuwa anapewa, labda ikitokea kwa vile alikuwa ni mtumishi pale, ikitokea labda mtu akambariki na nini hivyo, lakini hela ya posho alikuwa anapewa ndio hiyo hapo 30,000.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tukaendelea, tukawa tunamtumikia Mungu wote pamoja pale, tunafanya huduma.
Mm.
Mume wangu alikuwa anafanya huduma, alikuwa anaombea watu, anawafungua watu pale.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunafanya huduma, kulikuwa na huduma ya maombezi, kwa hiyo tuko pale, mimi nilikuwa na kazi ya kuandika wale wanaoombewa na wakipangiwa warudi tarehe fulani na waandikia pale.
Mm.
Kwa hiyo ndio huduma tulikuwa tunafanya pale.
Mm.
Tukaendelea hivyo, miaka nayo ikaenda. Ikafika mahali sasa tukaanza kuona tu mabadiliko pale kanisani.
Mm.
Tukaona sasa huduma nani, mambo ya namna ambavyo tulikuwa tunaenda kiroho, tukaona mambo yamebadilika.
Yeah.
Imani, kulikuwa na kaka mmoja alikuja pale kanisani, alikuja kama vile ameshuhudiwa, akaletwa pale kuombewa, ikaonekana kwamba yule kaka amefufuliwa. Lakini matokeo yake tena yule kaka pale kanisani akaanza tena, yani ikaanza kama vile imani nyingine, akaanza kama vile mambo ya mpinga Kristo. Yule kaka akaanza kuongea mambo ya mpinga Kristo, mara amemkamata mpinga Kristo, mara wamemkamata mchawi, wamemgeuza mchawi yule amekuwa kuku. Kwa hiyo vikawa vimeanza vitu vya namna ile pale. Tukawa tunaona mbona haya ni mambo ya ajabu tena yameingia pale.
Nani alifufuliwa?
Huyo kaka
Alifufuliwa na nani?
alifufuliwa na Godi.
Baba Godi alimfufua.
Alimuombea, anasema alimuombea, alikuwa amekufa, kwa hiyo akamfufua.
Mm.
Kwa hiyo sasa yule baada ya kukaa pale kuombewa, akawa anakaa pale kanisani.
Mm.
Baada ya kukaa pale kanisani sasa ndo tukaanza kuona mambo yanabadilika tofauti na kipindi cha nyuma.
Okay.
Ikaanza mambo ya mpinga Kristo, mara yule kaka mara anasema ameongea na mpinga Kristo, mara simu ikawa inapigwa madhabahuni kwamba anaongea na mpinga Kristo, mara wamekamatwa wachawi. Kwa hiyo nikaanza kama vurugu fulani pale, watu wakawa hawaelewi, wengine wakawa mpaka wanaacha na kusali kabisa, wanaondoka kanisani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikawa inaendelea hivi, ikifika mahali ukiuliza haupati jibu.
Mm.
Haupati jibu ambalo ni jibu sahihi. Tunafundishwa tu, tunaambiwa ndio hivyo, kuna mpinga Kristo, kuna wachawi wapo, wamekamatwa wachawi, mara kuku mtu alikuwa ni mchawi, amekamatwa, amegeuzwa kuwa kuku. Kwa hiyo tukawa tunaona vitu kama vya namna hiyo, tukaona mbona imani imebadilika.
Mm.
Ikaanza sasa pale mtumishi wa Mungu sasa akaanza pale kwamba yeye ni Mungu, yeye Mungu amemfanya kuwa Mungu duniani.
Yeah.
Kwa Kwa hiyo watu wengine walikuwa wakisikia vitu vya namna ile wanashtuka, tena mtumishi wa Mungu tena amekuwa Mungu duniani.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunaendelea hivyo hivyo mpaka kufikia hatua sasa
Mm.
ikawa wazi kabisa kwamba sasa Baba Godi amekuwa yeye ndio Mungu.
Mm.
Mungu amemuinua yeye, amemfanya kuwa Mungu. Kwa hiyo ikafika mahali sasa akaanza na kukana familia, kukana mke, kukana watoto.
Mm.
Naona ikafika mahali sasa kanisa likawa imefika mahali hatumsifu tena Mungu, hatumwabudu Mungu, tunamsifu yeye, Baba Godi yeye, tunamwimbia yeye, tunamsifu yeye.
Mm.
Kwa hiyo ikafika mahali sasa yeye akawa amejitenga, Baba Godi mwenyewe akawa amejitenga, akatoka kanisani, akaaga kwamba ameingia maombi ya wakfu, akawa ameenda kwenye maombi hayo. Kwa hiyo tukawa tumebaki huku kanisani na mke wake ndio akawa analiongoza kanisa.
Mm.
Tukawa tunaendelea tu vizuri, lakini tukawa tunasikia maneno ambayo hatuyaelewi ya chini chini ya kuhusu imani yanayoendelea huku ambako Baba Godi amejitenga kwenye maombi.
Mm.
Tukawa tunasikia lakini hatuamini.
Mm.
Unasikia kwamba kuna hivi kuna hivi, lakini mtu hauamini, unajiuliza hilo jambo linaweza likawaje. Kwa hiyo kwa vile ulikuwa unasikia alafu upati jibu na upati mtu wa kukuambia wazi, wa kukuweka wazi, kwa hiyo tukawa tunaendelea tu hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Tukawa tunaendelea huku na mke wake. Tumekaa mahali tunamsubiri labda atarudi, atakuja, tunatumiwa salamu, tunaambiwa kwamba tupo, anasema yupo, tuendelee mbele, lakini yeye mwenyewe hatumuoni, haonekani.
Mm. Haonekani. Mm.
Basi tukafika mahali sasa imani ile ikawa kama vile imevurugika. Kukawa na mtumishi mmoja wa Mungu pale kanisani alikuwa anaitwa Mchungaji Glory. Akawa kama vile akawa Mungu amemtumia kusema namna ambavyo imani ya pale imebadilika, namna ambavyo sisi wenyewe tumebadilika, kanisa lilikofikia hatumwabudu tena Mungu, tunamwabudu mtu.
Mm. Mm.
Naona yule mtumishi wa Mungu akawa anasema, akasema Mungu anasema tumekosea, tunakosea, tumefika mahali kanisa tumebadilika, hatumsifu tena Mungu, hatumwabudu Mungu, hatumtumikii Mungu, tunamtumikia mtu.
Mm. Mm.
Matokeo yake sasa pale kanisani wakamuinukia yule mtumishi wa Mungu, akasema kwamba ni muongo, hamna, sio Mungu, anainuka kinyume na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ikafika mahali paka wakamfukuza, wakamtoa pale.
Mm.
Walivyomtoa pale kanisani akawa ameondoka. Alivyokuwa ameondoka pale tukawa tumeendelea sasa na mama huyu ambaye ndio alikuwa mke wa Baba Godi, ndio alikuwa anatufundisha pale.
Mm.
Tukaendelea kufika mahali sasa, ikafika mahali Mungu na yeye kwa njia zake mwenyewe akaanza kumtumia huyu mama. Mama yule akaanza kutufundisha kuhusu neno la Mungu la kweli. Akaanza kutufundisha kuhusu manabii wa uongo, namna wanavyofanya kazi.
Mm. Mm.
Sasa wakati anafundisha vile, sisi wenyewe tukawa tunashangaa. Mimi mwenyewe binafsi nikawa najiuliza, sasa huyu anavyofundisha mbona ni kama anamfundisha mume wake? Mbona ni kama anamfunua yeye?
Mm.
Ina maana mume wake ni nabii wa uongo?
Mm.
Unaona, tukawa tunajiuliza maswali. Yeye akawa anatuambia, anasema mimi nawafundisha na nitawaambia kweli yote kwa sababu Mungu amenituma nifanye kazi hii. Akasema mimi damu ya mtu sidaiwi, kama ni kweli nimeshawaeleza kweli yote. Kwa hiyo akawa anatufundisha tukajua, kumbe siku zote sisi tumekaa hapa tunajua tunamwabudu Mungu, tunamtumikia Mungu, kumbe hatumtumikii Mungu.
Mm. Mm.
Kumbe hapa tunafanya jambo ambalo wala si la Mungu, miaka yote tumejitoa. Kwa hiyo mke wake akawa anatufundisha, akasema mimi nawafundisha kweli ya Mungu.
Mm.
Akawa anatufundisha namna mpinga Kristo anavyofanya kazi, namna anavyowatumia watumishi wa Mungu, namna anavyowatumia manabii, namna ambavyo manabii wa uongo wanafanya, namna ambavyo wanatupa majina, wanatupa vitu ambavyo si vya Mungu.
Mm.
Mfano kama pale kanisani tulipokuwa tunakaa, ilikuwa salamu pale kusalimiana Bwana Yesu asifiwe, ilikuwa ni ngumu kuisikia.
Yeah.
Mara kulikuwa hamna kabisa.
Ilikuwa hamna. Mm.
Yaani kila mwaka tulikuwa kuna salamu tunapewa.
Mpya.
Kila kuna salamu tunapewa.
Zipi unazozikumbuka?
Kulikuwa mfano Yarashi, mtu anakuambia Yarashi, Yesha, lakini mnakuwa mnafundishwa maana yake ni nini na kwamba ni neno la Kiebrania, maana yake ni labda utukufu, utukuzwe au umeinuliwa, hivyo ni salamu za namna hiyo tulikuwa tunapewa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ikafika mahali mke wake alipoanza kufundisha sasa, tukajiuliza kumbe tulikuwa tunapewa salamu hizi tunapewa kila mwaka ili tusilitaje jina la Bwana, tusimuinue Yesu.
Mm.
Yaani ile mfano kusema Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo akawa anatufundisha kwamba wanatupa majina mengi, wanayabadilisha majina ya Mungu, wanatupa majina ambayo sio. Kwa hiyo ikafika mahali mke wake ametufundisha, mke wake akaanza kuinukiwa sasa pale kanisani.
Mm.
Akaanza kupata vitisho. Ikawa ikifika mahali sasa mchana wakati neno la Mungu ndio anataka apande madhabahuni ya ubiri. Upande huu sasa ambao ndio Baba Godi alikuwa wakfu, kwa ajili ya maombi, anadai kwamba alikuwa wakfu kwa ajili ya maombi. Wakawa wanafungulia redio speaker, wameleta maspika kule makubwa, wanafungulia sauti kubwa. Kwa hiyo sisi huku mke wake wakati anatufundisha, sisi huku tusisikilize. Kwa hiyo ni kweli tukawa tusikii, maanake sauti ya muziki ilikuwa kubwa kuliko vyombo vya kule vilikuwa vikubwa kuliko hivi vya huku tulikuwa tunavitumia kanisani. Kwa hiyo kafika kanisani watu wakachanganyikiwa, kuna nini kinachoendelea? Mbona ni kama vurugu na nini? Lakini mke wake akawa anatufundisha, anatueleza kweli. Akasema mimi nawafundisha na ninafundisha na ninawaeka wazi damu ya mtu mimi nanawa, sitadaiwa, nimeshawafundisha na nimeshawaambia kweli. Kwa hiyo mwenye masikio asikie. Ikafika mahali sasa mke wake akaanza kuinukiwa vitisho, wanamsema vibaya, wanasema kwamba amekuwa kinyume, yeye sio mtumishi wa Mungu, amekuwa muasi, amekuwa kinyume na mtumishi wa Mungu na mume wake sasa. Ehe, amekuwa kinyume naye, mara wakasema amebadilika na nini. Basi ilivyofikia mwisho sasa yule mama ametufundisha, amefika mahali imefikia mwisho akaamua kuandika barua sasa. Akaandika barua, akaandikia kanisa, akasema mimi nimefika mwisho kulingana na imani tuliyokuwa nayo mwanzoni. Imani ile imebadilika. Imani tuliyokuwa nayo mwanzoni sio imani hii tulionayo sasa hivi, kwamba yeye Baba Godi ni Mungu, naona. Na akasema mimi nimeamua kusimama na kuacha huduma zote na vyeo vyote nilivyokuwa navyo hapa kanisani mpaka atakapotoka yeye mwenyewe Baba Godi aje amfundishe, amuelekeze. Kama ataelewa ataendelea na imani, lakini kama hataelewa hawezi kuendelea na imani hiyo. Kwa hiyo mke wake akawa ameandika barua, akaamua kuacha kusimama huduma zote, akaamua kuacha. Na baada ya hiyo barua kusomwa mbele ya kanisa, kwa hiyo kanisa likawa limegawanyika. Watu wakawa wameondoka. Kulingana na vile ambavyo wamefahamu, wamejua na nini, wakaona kumbe miaka yote tulikuwa tunajua tunamtumikia Mungu, tunamwabudu Mungu, kumbe tulikuwa tumwabudu Mungu, kumbe kulikuwa na mambo mengine yanaendelea ya ambayo sio ya Mungu. Kwa hiyo watu wakawa wamesambaratika, wakaondoka, mke wake na akawa ameondoka. Sasa mimi kipindi hicho mume wangu hakuwepo.
Alikuwa wapi?
Alikuwa ametumwa huko Malawi. Kulikuwa na watu wametumwa kule kwa ajili ya kwenda kutangaza huduma hii ya Baba Godi huko Malawi. Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa anaenda kule kwa ajili ya kuwafuatilia na kujua wanaendeleaje. Kwa hiyo kipindi yametokea yale hakuwepo. Kwa hiyo tumekaa pale tunaendelea kanisani, na mimi kwa kweli nikawa moyoni nimeshaumia tayari, nikajua kwamba hapa kumbe hapa tulikuwa tumwabudu Mungu, kulikuwa na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo na mimi mwenyewe binafsi nikawa nimeshaamua niondoke na mimi niache kusali. Lakini sasa nikasema siwezi kuacha kwa sababu mimi ni mke, siwezi kujiamua kujichukulia maamuzi mwenyewe. Nikatafuta namna ya kuwasiliana na mume wangu, baadaye nikaja nikapata mawasiliano, nikaongea naye, nikamueleza kuna moja mbili tatu limetokea, huduma imeshafikia hivi, mama mwenyewe ameamua kujitoa, ameondoka. Kwa hiyo na mimi nimefika mahali na mimi nimechoka, nimeshafahamu hapa kumbe kuna tulikuwa hatumwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nataka binafsi nitoke na mimi niache. Mume wangu akaniambia utaacha, utaenda wapi?
Yeah.
Utaenda wapi? Tulikuwa tunaishi kwenye nyumba, tulikuwa tunalipiwa na kanisa, ndio alikuwa anatulipia. Kwa hiyo akaniambia utaacha, utaenda wapi? Hatuna pa kwenda, hatuna. Akasema wewe kaa kwanza unisubirie mimi nije, ili nije nimtafute Godi. Nikimpata Godi niongee naye ili nijue tunafanyaje.
Yeah.
Basi mimi nikaendelea kukaa, lakini kabisa nilikuwa nikifika Jumapili nikienda kanisani sina amani. Yaani nilikuwa nafika tu mimi nasimama hivi kama sanamu, kwa sababu watu wanasifu, mnasifu, mnapiga makofi. Mimi nika siwezi. Yaani kutoka moyoni siwezi. Maana nampigia binadamu, nampigia makofi, namsifu na muabudu. Wakati namwabudu binadamu. Kwa hiyo nilikuwa nafika nakaa, watu wakawa wananiangalia, wengine wanasema huyu yuko kinyume na nini, lakini ndio hivyo nilikuwa nimeshaamua hivyo. Kwa hiyo nikaa tu nakaa naangalia hivyo kanisani, naenda, natoka narudi nyumbani hivyo mpaka alivyokuja mume wangu. Alivyokuja mume wangu sasa ndio akawa anafuatilia taratibu sasa za kuonana na Godi, ili aongee naye, amueleze, ajue sasa inakuwaje au anamsaidiaje sasa kama imeshafikia hatua hii, au anamwambiaje lolote lile, amwambie yeye kama kiongozi wake wa kiroho na kama baba yake. Lakini alitafuta kila namna ya kumpata Godi, hakuweza kumpata. Aliandika barua.
Hivyo alivyorudi.
Alivyorudi sasa. Aliandika barua, alituma ujumbe, alifanya taratibu zote. Kila akienda anaambiwa Godi hapatikani, yuko wakfu saizi hawezi kuonana na mtu, yuko wakfu saizi hapokei barua, yuko wakfu saizi hapokei ujumbe wa mtu yoyote. Kwa hiyo akafuatilia kila namna akashindwa.
Viongozi wenyewe waliokuwepo wa kanisa, kila mtu akawa ameondoka, ameamua kuacha. Kwa hiyo hata ule uongozi kusema kwamba ufate uende uulize labda kwamba kuna majibu fulani utapata, hakupata majibu yoyote kwa sababu na wenyewe walikuwa wamechanganyikiwa.
Mm.
Kila mtu amechanganyikiwa sasa, kila mtu ameamua kuacha huduma alizokuwa nazo. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa na majibu hata mmoja.
Mm. Okay.
Ehe.
Sawa.
Kwa hiyo ikafika mahali sasa
Mm.
yeye mwenyewe sasa akasema sasa tufanyeje? Na mimi nikamwambia hatuna namna ya kufanya.
Yeah.
Nyumba tulikuwa tunaishi ni nyumba ilikuwa ya kupanga, na bado pale kulikuwa na kodi ilikuwa inadaiwa, kwa sababu kodi walikuwa wanalipa kidogo kidogo.
Mm. Mm.
Basi mwenye nyumba na yeye akawa amepata taarifa sasa kwamba hayo yaliyotokea kwa Godi na namna ambavyo kanisa limesambaratika, na akawa anafuatilia sasa, anapiga simu anauliza kuhusu nyumba yake, kuhusu kodi yake, akiwapigia wale viongozi sasa ambao walikuwa wanawasiliana nao na ndio walikuwa wanahusika kumlipa, akiwasiliana nao wanaambia sisi hatuna, mpigie fulani, mpigie fulani.
Mm.
Yaani huyu akipigiwa anasema mpigie fulani, huyu akipigiwa anasema mpigie, kwa sababu kulikuwa hamna hata mmoja mwenye kuweza kutoa jibu kwamba ni hivi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo matokeo yake sasa yule baba akawa amekasirika, mwenye nyumba. Matokeo yake sasa ndio akaja akamtafuta mchungaji mume wangu, akaongea naye, akamwambia sasa inakuwaje? Mchungaji akasema sina la kukuambia, sina chochote cha kuongea, yani kama ulivyosikia ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyotokea.
Mm. Mm.
Akaambia wewe tu sasa utuambie sasa
Mm.
unasema. Akasema sasa mimi mchungaji nimeongea na wewe nimekuelewa. Anamwambia mume wangu sasa mimi nimeongea na wewe, mimi sioni kama una hatia yoyote, kwa sababu kwanza wewe ulikuwa walikuwa wanahusika kulipa kodi ni wengine.
Yeah.
Kwa hiyo kama imefikia hatua wameamua kufanya hivyo na wameamua kunidhulumu hela yangu, basi Mungu ndio anayejua na Mungu ndio atakayelipa. Kwa hiyo akamwambia wewe tafuta sasa utakapokwenda kukaa uondoke sasa, uniachie nyumba yangu, mimi nitajua mwenyewe nitafanyaje, lakini hao mimi nimeamua kuachana nao, nimewaacha, Mungu mwenyewe ndiye atakayejua atakachofanya.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo tukabaki pale, hatuna mwelekeo, hatuna dira yoyote, hatujui tunaenda wapi, hatujui tunaanzia wapi.
Mm.
Basi mimi binafsi nikawa nimechoka sana moyoni. Nikasema nikampigia mama yangu mzazi simu, nikamuelezea hali halisi.
Mm.
Mama yangu mzazi akaniambia sasa uje huku nyumbani, uje tu. Maana nilikuwa nafika usiku silali.
Mm.
Yaani nawaza inakuwaje, tuna watoto wanasoma na wanatakiwa walipiwe ada na hatuna pa kuishi.
Mm.
Kwa hiyo nikawa usiku silali nawaza mpaka nikafika mahali nasikia yani kifua kama kinawaka moto kwa sababu tu ya mawazo niliyokuwa nayo.
Mm.
Basi nikampigia mamangu mzazi simu nikamuelezea. Mama mzazi akaniambia sasa uje ufanye uje tu huku Moshi, uje tuje tuongee, tuangalie tunafanyaje kama imefikia hatua hiyo. Akaniuliza kwa hiyo sasa mume wako anafanyaje na watoto? Nikamwambia sijajua anafanyaje kwa sababu na yeye mwenyewe anaongea na ndugu zake, sijajua itakuwaje. Basi mimi nikaondoka nikaenda Moshi kwa mama yangu mzazi.
Mm.
Nikaenda nikamuelezea hali halisi, nikamueleza na maisha na namna ilivyotukuta na nini. Kwa hiyo nikiwa kule akawa anawasiliana na mume wangu.
Mm.
Sasa ananiambia umefikia hatua gani sasa? Inakuwaje, mnafanyaje? Basi tukafanikiwa kupata hela kidogo, tukatoka sasa pale tulipokuwa, tukaacha nyumba ile, tukatafuta nyumba sasa, tukaja tukatafuta nyumba ndogo, tukapanga, tukalipa hela kidogo kodi ya nyumba, ndio tukawa tunaishi sasa hapo na watoto.
Mm.
Kwa hiyo tangia kipindi hicho maisha yamekuwa ni magumu, hali ni ngumu, watoto shule kusoma kwa shida, maisha ya shida.
Mm.
Mimi na mume wangu alikuwa anamtumikia Mungu pale miaka yake yote. Yaani tangia amekuwa kijana ile ameokoka tu, amemjua Yesu, ndio akakutana na Baba Godi. Baba Godi ndio akampenda, akawa naye. Kwa hiyo miaka yake yote tangia akiwa kijana mpaka hali hii imekuja kufika, tumetoka
Mume wako alitumikia pale kwa miaka mingapi?
miaka 23 mpaka anapofika tu.
Miaka 23.
Kwa hiyo maisha yake yote alikuwa amejitoa pale, alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa yani wakati wote. Kwa hiyo hakuwa na kazi nyingine yoyote alikuwa anafanya.
Mm.
Ilikuwa yeye ni amejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo wakati wote alikuwa ni kanisani anapatikana.
Mm.
Kwa hiyo sasa imekuja imetokea hiyo, tumejikuta tuko kwenye hali ambayo ni ngumu sana.
Mm.
Kumbuka mume wangu hana kazi. Kazi yake alikuwa anafanya ndio hiyo ya utumishi, na imefika mahali ndio hivyo, kanisa limesambaratika, na kiongozi wake alikuwa mkubwa wa kiroho ambaye ni baba yake wa kiroho, Ndio hivyo ameamua kukata mawasiliano naye, haonekani, hapatikani, hataki mawasiliano yoyote na yeye.
Yeah. Yeah.
Amejaribu kumtafuta kwa kila aina, kwa barua, kwa nini, imeshindikana. Kwa hiyo ikafika mahali yani yuko kwenye wakati mgumu, hajui aende wapi, haelekee wapi. Kiongozi wake wa kiroho ambaye ndio alikuwa anamtegemea kama baba yake, ndio huyo ameamua kukata mawasiliano naye, hana taarifa zozote za kwake.
Mm.
Kwa hiyo ikafika mahali sasa ikabidi tu tutoke, ikabidi ndio hivyo tukatafuta nyumba, tukawa tumepata nyumba ndogo kwa msaada wa watu wachache, tukawa tumepata hela. Basi kwa hiyo baada ya kukosa majibu ya kila namna ndio tukatoka sasa, tukawa tumepata msaada kidogo, tukatafuta nyumba, tukaingia pale na watoto.
Mm.
Kwa hiyo mimi ndio ambaye huwa najishughulisha na biashara.
Mm.
Na biashara yangu ninayofanya ni biashara ya juisi. Natengeneza juisi.
Yeah.
Kuna shule napeleka moja ya primary, ya English medium na moja ya sekondari.
Mm.
Kwa hiyo nakuwa napeleka pale.
Mm.
Kwa hiyo ndio kipato hicho kidogo tunachopata. Kwa hiyo maisha yanakuwa ni magumu. Baada ya mchungaji kuona sasa hali imekuwa hivyo, tukawa yani ilifika mahali sasa tukafika mahali mchungaji akaa kama vile yani kama vile kuchanganyikiwa, yani mtu unashindwa ufanyie. Kwa hiyo akawa ameamua amekaa, baadaye ndo tukapata kanisa moja tukawa tunaenda kusali sasa. Lakini mimi kipindi baada ya kuondoka sasa mimi nilishindwa kuvumilia, manake moyo ulikuwa umechoka sana, natafuta faraja, natafuta tu nisikie neno la Mungu ambalo litanifariji, litanitia moyo, litanitia nguvu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaa naenda kusali kwenye kanisa lingine.
Mm.
Baadaye amekaa amemuomba Mungu na nini, kama amepata amani. Kwa hiyo tuko tunaabudu kwenye kanisa lingine hapo Nyasaka, kuna kanisa liko hapo, huwa tunaenda tunasali, na yuko pale anamtumikia Mungu kwenye hilo kanisa, tunaenda pale. Kwa hiyo lakini nachotaka kusema ni kwamba baada ya kutoka hapo maisha yakawa ni magumu sana sana.
Mm.
Mchungaji kafikia hatua sasa akawa anaenda kijijini kule, kuna mashamba yako kule Majaruba, akawa anaenda kulima sasa ili angalau tu tupate chakula, maana hata chakula chenyewe ilikuwa ni shida.
Okay.
Tupate chakula na pia tupate, kama atalima mavuno yatakuwa mengi, angalau mengine auze ili angalau tuangalie na watoto tunawasaidiaje.
Mm.
Lakini watoto wanasoma kwa hali ngumu sana, madeni ni mengi. Mungu akawa ametusaidia, mtoto mmoja akawa amemaliza darasa la 7, yuko ameenda sekondari. Kuna huyu mwingine ambaye ndio wa pili, mimi na watoto watatu.
Mm.
Huyu mwingine wa pili ndio yuko la 6, mwakani anaingia la 7 na hatujui anadaiwa ada. Na ndio tunahangaika, tunajiuliza sijui itakuwaje mwakani, itakuwaje, ada itapatikanaje, mpaka saa hizi hatujapata majibu.
Mm.
Na nina mtoto mwingine huyu ambaye ndio yuko darasa la 3. Kwa hiyo Mungu alitubariki, tuna watoto watatu na mtumishi wa Mungu huyo.
Okay, sawa. Sasa kwenye wakati wa miaka 23 ya kutumikia pale, ina maana ilikuwa ni miaka ya matumaini yeye, kwa sababu alikuwa hapati fedha huyo Baba God.
Fedha alikuwa anapata.
Mm.
Fedha za matumizi za nini?
Yaani kwa sababu akiwa na watumishi pembeni, kwa mfano kama mume wako, manake na wao si lazima pia na maisha yao pia yawe mazuri. Ndio maana nauliza, au Baba God alikuwa hapati fedha au alikuwa hatoi?
Fedha alikuwa anapata.
Mm.
Lakini pale kanisani tulivyokuwa kulikuwa na hela ya posho ambayo mume wangu alikuwa anapewa. Na yenyewe bado ni kiasi kidogo, maana paka imefika pale, paka imefikia hatua tumeamua kuondoka, mume wangu hela ya posho alikuwa anapewa ilikuwa ni 200,000.
Mm.